Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, tumemaliza kisomo cha Quran, Khitmatul Quran, kusudio likiwa ni kuwaombea dua as-salihina waliotangulia, ni kuwaombea dua alladhina sabaquna bil iman, wale waliotutangulia katika imani. Zama tunazoishi nazo, tunapopata fursa ya dakika chache, ni vyema kabisa kupeana yakini kwa hiki ambacho tunachokifanya. Ahbabi fillah, hivi visomo wapo jamii ya Waislamu ambao wanavizingatia kwamba ni vikao ambavyo havifai kwa sababu hakuviacha au hakuvirasimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jibu tunalipata ndani ya Uislamu. Alislamu bahrun, Uislamu ni bahari. Ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza vitu vyenye kuzushwa pale aliposema kullu bid'atin dalala, kila chenye kuzushwa ni upotofu na kila upotofu ni motoni. Lakini katika upande wa kilugha, ile kullu aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin, kwamba kila chenye kuzuka, si kullu ya taamim, si kullu inayoenea katika kila jambo. Kuna vitu ambavyo vimezuka vyenyewe ni wajibu kuvifanya. Kuna vitu ambavyo vimezuka ni wajibu kuvifanya. Hadithi hii aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya kwanza anaitamka kullu bid'atin dhalala. Waliokuwa mbele yake kuna sahaba Abu Bakr as-Siddiq, khalifa wa kwanza, kuna sahaba Umar ibn al-Khattab, kiongozi wa pili, kuna sahaba Uthman ibn Affan, kiongozi wa tatu, kuna sahaba Ali ibn Abi Talib, kiongozi wa nne, na masahaba wengine masinia wa Mtume Muhammad. Hao ndio walikuwa first group, grupu la kwanza kabisa kumsikia Mtume akisema maneno hayo, kullu bid'atin dhalala. Kwa hiyo wao kwanza ni Waarabu, wanajua lugha ya Kiarabu na walikuwa wanamuelewa Mtume, na pale ambapo hawamuelewi Mtume walikuwa hawampi fursa, wanamuuliza tit for tat, papo kwa papo. Lakini Mtume katika maneno yake mengine akasema, alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na shikamaneni na mwenendo wa viongozi wangu walionifuatia mimi waongofu. Na sisi ahlu sunna wal jamaa khulafau rashidina tumewabainisha kwa hawa ni wanne. Alaysa kadhalik? Khulafau rashidin tumewabainisha hawa wanne, Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali, kwamba Mtume anataka tushikamane na mwenendo wake na tushikamane na mwenendo wa hawa viongozi waliokuwa waongofu. Sasa ili kuona kwamba ile kullu aliyoitumia Mtume Muhammad kwamba haienei katika kila jambo, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuacha kitu kinachoitwa mushaf, aliacha kitu kinachoitwa Quran muntashara, ikiwa imeenezwa katika maeneo mbalimbali. Imeenea Quran ikiwa imeandikwa katika magome, katika ngozi, katika mifupa na katika maeneo mengine. Hakukuwa na kitu kinachoitwa mushaf. Mushaf ni kitabu ambacho kimekusanya Qur'ani yote aliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada marakatul Yamama, baada ya vita ile ambayo walifariki zaidi ya hufadhul Qur'an, zaidi ya 70 waliohifadhi Qur'an, Umar ibn Khattab akaenda na rai kwa masini ya wenzake masahaba. Rai ile alikuwa anampa kwanza Abu Bakri, anampa Uthman, anampa Ali bin Abi Talib na wengine ambao waliipokea baadaye, akiwepo yule katibul wahi, mmoja katika wale waandishi wa wahi, Zaid ibn Thabit. Aliwashauri hii vita iliyomalizika ya Marakatul Yamama, wamekufa zaidi ya masahaba 70 waliohifadhi Qur'ani. Natoa rai kwenu, hii Qur'ani tuikusanye katika kitabu kimoja. Sallu ala Muhammad. Rai hii anaitoa Umar ibn Khattab kuwapa masini ya wenzake masahaba, tuikusanye hii Qur'ani katika kitabu kimoja. Kwa 100%. Abu Bakri alipinga rai hiyo, Uthman alipinga rai hiyo, Ali alipinga rai hiyo. Kwa sababu gani? Walisema lima naf'aluhu amran lam yaf'alhu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tulifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Kamateni hii yakini inayowapa ili msije kukosa kuwaombea dua wazee wenu. Hawa Khulafaur Rashidin wanakataa rai ya Umar bin Khattab kwa hoja, vipi tulifanye jambo ambalo Mtume hakulifanya? Kwa hiyo walikuwa wanaelewa, hatutaki kuwafundisha hawa lugha ya Kiarabu, walikuwa wanaelewa kwamba wao kitendo cha kuikusanya Qur'ani sehemu moja ni bid'a. Sijui mnanipata? Ukisoma vitabu vyote vya ulumul Qur'an katika mlango wa jam'ul Qur'an, wa kuikusanya Qur'an, utakutana na hii agenda, watu wametiririka kwa marefu na mapana. Kitendo cha hawa masahaba watatu kupinga rai ya Umar kwamba kwa nini tulifanye jambo ambalo hakulifanya Mtume. Kwanza hapa kuna tia shukuku. Ina maana Mtume aliposema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, wao hawakujijua kwamba Mtume anasema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa vile viongozi wangu waadilifu. Wao ilitakiwa hawana jambo la kupinzana kwao, kwa sababu wanachokifanya wao Mtume alishafanyaje? Wakati anatamka kullu bid'atin dalala, wao wapo, na wakati anasema alaikum bisunnati, wao wapo. Leo inakuwaje Abu Bakri, Uthmani, Ali, Zaid ibn Thabit anafika mahala wanasema kwamba vipi tulifanya jambo ambalo Mtume hakulifanya? Kwa hiyo walikuwa na yakini kwamba jam'ul Qur'an fi mushafin wahid huwa bid'a, kuikusanya Qur'ani katika kitabu kimoja ni uzushi. Hili hapingi mwanachuoni yote, akipinga ni falsafa tu, kwa sababu ile tahamulu siasi yake, mvuto wa kisiasa yake wa kiakida umeamua kupinga majambo haya kule. Hata kama kuna haki lazima itafute uchochoro wa kuipinga, lakini usahihi ni kwamba hawa walielewa tendo la kukusanya Qur'ani ni uzushi, ndio maana wakasema vipi tufanye jambo ambalo Mtume hakulifanya. Umar alijibu nini? Umar hakuleta aya, Umar hakuleta hadithi, alisema qal innahu la khair, innahu la khair, jambo la kukusanya Qur'ani ni kheri. Hakuja na hadithi Umar, amekuja na hoja ya kimaneno iliyotengenezwa, ni insha ya lugha ya Kiarabu. Hii ni insha tu, yoyote aliyobobea Kiarabu anaweza katengeneza maneno haya, innahu la khair, hili ni jambo la kheri. Ikafika mahala wale vifua vyao vikafunguka kuona kwamba lile ni jambo la kheri hata kama Mtume hakufanya. Kwa msingi huo, kumbe hawa tuliambiwa tushikamane nao, wametufungulia mlango wa kufanya kheri hata kama asipofanya nani. Narudia tena, hawa masahaba tuliambiwa tushikamane nao, wametufungulia mlango wa kufanya kheri yoyote, ayu khairin, kheri yoyote, wa illam yaf'alhu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, hata kama asipofanya Mtume. Na wapeni nyuklia Al-Hajj 77. Hii sasa ni nyuklia ambayo inathibitisha haya aliyosema Umar. Na Umar kuthibitishwa maneno yake na Qur'ani si muujiza, ni jambo la kawaida.
Mawaqi mengi sana ndani ya Qur'ani yamekuja kumthibitisha nani? Umar. Mwenyezi Mungu katika Al-Hajj 77 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, na sujuduni. Hii nikiwa ni msisitizo wa ibada ya sala. Haya mawili yanasisitiza umuhimu wa sala. Kisha akasema waabudu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Neno ibada, taarifu ambayo wanaikubali wale watu wa bid'a na wasiokuwa bid'a. Hakuna taarifu nyingine ya ibada zaidi ya hii ninayoitamka hapa. Ibada huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarlahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Ibada ismun jami'un, ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, kila anachokipenda Mwenyezi Mungu, kila anachokipenda Mwenyezi Mungu, min al-aqwali, katika matendo, wal a'mali, katika maneno, wal a'mali, na matendo, adh-dhahira wal batina, ya nje na ndani. Ilitosha Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, enyi mloamini rukuuni, sujuduni, muabuduni Mola wenu. Ilitosha kwa sababu ibada imekusanya kila kitu. Lakini mbele alisema wafa'alul khaira. Kwa nini anasema Mwenyezi Mungu fanyeni ya khairi? Hii khairi haipo katika waabudu rabbakum. Ilitosha Mwenyezi Mungu aliposema waabudu rabbakum, kila kitu kimeingia. Kwa nini mbele aseme wafa'alul khaira? Mungu anaagiza fanyeni yaliyokuwa na khairi. Kwa hiyo kufanya jambo lolote la khairi, hata kama halipo ndani ya Qur'ani, hata kama halipo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda wa kuwa ni jambo la kheri, mlango huo upo wazi kwa mafundisho ya Khulafaur Rashidun ambao wao wenyewe walilifanya jambo la bidaa. Hii natamka bila kubisha, na huyu mtu wa media arushe tu, natamka kwa mdomo upana kwamba jam'ul Qur'ani ni jambo la bid'a. Ukitaka kujua, wenyewe walilipinga. Abu Bakri kapinga kwa mara ya kwanza, Uthmani kapinga kwa mara ya pili, Ali kapinga. Hawa wote wamelipinga jambo la kukusanya Qur'ani. Alipopewa baada wao kukubaliana, wakamtwisha jukumu yule yule aliyekuwa katika lujna. Lujna manake kamati, ile kamati ya mtume ya kuandika Qur'an. Alikuwa na lujna ya kuandika, wanaitwa kutabul wahi, wale waliokuwa waandishi wa wahi. Akachaguliwa Zaid ibn Thabit kwamba wewe ulikuwa unaandika Qur'an wakati wa mtume, una khibra, unajua nini maana ya Qur'ani, tunakupa jukumu la kuikusanya Qur'ani. Zaid ibn Thabit alipolipokea alikwenda hatua moja mbele, akarudi, akatumia dhamiri ya tathnia, akimlenga Abu Bakri, akimlenga na Uthman, akawauliza lima tafalani amran lam yaf'alhu Rasulullah. Huyo kaja tena na agenda yake ya peke yake, yapo katika vitabu vyote vya ulumu al-Qur'an, sio maneno ya Mtupa. Anawaambia kwa tathnia wawili, lima tafalani amran lam yaf'alhu Rasulullah, kwa nini mnayafanya mambo ambayo hakuyafanya mtume? Kakubali ile jukumu la kukusanya, lakini anaona ili jambo mbona bid'a. Huo ndio uhalisia. Yaani lazima tufike mahala tuzungumze ya maneno watu wayasikie. Si kwamba sisi ni mabubu, hatuna macho, hatutaki tuvurugu za maneno kwenye mitandao. Kwa nini mnalifanya jambo lima tafalani? Ukirejea katika Al-Itqan fi Ulumi al-Qur'an ya Suyuti unaikuta, katika Al-Burhan ya Zarakshiri unaikuta, katika kila kitabu cha ulumi al-Qur'ani, katika mlango wa jamu al-Qur'ani, kukusanya Qur'ani, unakuta maneno haya. Umar akajibu tena kumtuliza huyu bwana mdogo Zaid ibn Thabit, akamwambia innahu la khair, hili ni jambo la khairi. Kwa hiyo masahaba wametufungulia mlango wa kufanya majambo ya khairi. Sisi kukusanyika kuwaombea dua wazazi wetu ni zaidi ya khairi. Kwanza imethibiti ndani ya Qur'an, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada ya watu wema kazi yao yaquluna fi'lu mudhari mustamir yufidu al-istimrar, wanaendelea kusema rabbana ighfir lana, Mungu tusamehe sisi, wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tumesoma hii Qur'ani, tutakuja kumalizia hapa. Allahumma ij'al ma qara'nahu min al-Qur'ani al-azim ila arwahi kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu thawabu ya hizi tulizozisoma katika Qur'ani ziwafikie ndugu zetu tuliowakusudia. Tukija kwa maimamu wetu wanne, Hata kama walikuwa na wao na mtazamo wao, kuna waliosema hii bana inafika thawabu, hazifiki thawabu, ikiwemo imamu wetu Ash-Shafi'i. Jibu ambalo mimi ninalisema, hawa maimamu maneno yao si Qur'ani, sallu ala Muhammad. Maneno yao si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Maneno yao ni jitihada ambazo zinabadilika katika kila wakati kufuatana na uelewa wao. Kama wangekuwepo hawa Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, leo wangeabadilisha yale walioandika kwenye vitabu vyao zaidi ya mara elfu. Kama wangekuwepo hawa maimamu wanne, kila mtu, Imam Shafi'i tu kwa muda mchache akiwa Iraq alikuwa na kaulu qadim, akiwa Masri alikuwa na kaulu jadid kwa muda mchache tu. Kuna wakati alisema ukimgusa mwanamke udhu umetenguka, kuna wakati akasema ukimgusa mwanamke udhu haujatenguka. Leo toka afe miaka zaidi ya 1000 imepita, maneno yake na vitabu vyake angezifanyia changing kubwa sana. Kwa hiyo tusifike mahala tukagandana na kauli walizosema wanachuoni zaidi ya miaka 1000, wakati kama wangekuwepo wangebadilisha. Hivi mnatarajia kama wangekuwepo hawa bado wangekuwa wanazungumzia habari ya kullataini Sheikh Mahdi? Bado wangekuwa wanazungumzia habari ya kullataini, ile fiqh ya kullataini. Sisi tumekaa pale pale tunaogopa hata kutumia mabomba ya DAWASA tukayaweka katika kullataini walitumia ni musalahu kwa wakati wao. Wangekuwepo hivi sasa wangetumia mabomba yaliyopo hivi sasa, ndio wangetumia lugha ya kifiqhi. Kwa hiyo isifike mahala tukawa na Qur'ani, tukawa na Sunna na yale maneno ya wanachuoni wetu tunawapa heshima yao. Tunawapa heshima yao, ni wanachuoni waliojitahidi, lakini muda wa kuwa ni wanadamu. Kama wangekuwepo mpaka hivi sasa wangebadilisha maneno yao, bali wangetuachia na maelezo mpaka ya kusoma maulidi wangeandika mpaka maulidi na haya wangebadilisha. Yaani sisi tumekaa hapa alafu tupate dhambi kwamba ni kitu ambacho, kwa hiyo ile kullu bid'a haina maana ya kullu ya kila jambo. Na kwa kumalizia, ukitaka kujua kwamba ile kullu haina maana ya kila jambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara 220 anatupa kisa cha Nabii Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Kumbuka aliposema Nabii Ibrahim, ewe Mwenyezi Mungu nionyeshe vipi unawafufua wafu. Qala awalam tu'min, Mungu akamuuliza huamini? Qala bala, akasema ninaamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini moyo wangu upate kutulizana, nionyeshe vipi unawafufua waliokufa. Qala fakhudh arba'atan min at-tayr, Mungu akamwambia wachukue ndege wanne tofauti tofauti, ishi nao wazoee. Fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna, chukua ndege wanne tofauti, ishi nao wazoee, ikiwezekana wape hata majina kila mmoja, kisha wachinje. Haya ni maneno mahdhufu yameondoshwa. Mwisho wa siku ukishazoea wachinje. Thumma ja'al ala kulli jabalin, thumma ja'al ala kulli, ala kulli. Sheikh Ali yupo. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia baada ya kuishi nao ukawazoea na ukawachinja. Maneno haya yakutajwa ndani ya Qur'ani ni mahdhufu. Alipowachinja na akawachanganya vipande vya kila ndege alowapa majina yao kavichanganya. Kisha Mungu anamwambia thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha weka katika kila fungu la kila wanyama ndege hao katika kila mlima. Thumma ja'al ala kulli. Lazima tuelekeze hawa lugha ya Kiarabu haikushushwa katika nyumba ya watu fulani, familia fulani ndio wakawa wana uwezo wa kuielewa lugha ya Kiarabu. Hata Wandengereko tuna uwezo wa kuielewa lugha ya Kiarabu. Thumma ja'al ala kulli jabalin, kisha weka hivyo vifungu vya ndege hao waliowachinja katika kila mlima. Ala kulli, wewe kama unasema kule kullu bid'a, kila kinachozuka ni uzushi. Hapa Mwenyezi Mungu anasema weka hao ndege, anamwambia Ibrahimu katika kila mlima. Swali linakuja, mlima Kilimanjaro aliwekwa wale ndege? Na milima mingine iliyokuwa Tanzania, duniani kote, mlima Meru. Kama ikiwa kisha weka katika kila mlima, si mkasema ala kulli, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a yatina kasaya. Ukishaweka vifungu mlivyovishanganya changanya, kisha mwite kila ndege, kifungu cha kule kitatoka kinajiunga na kuja ule ndege. Sallallahu alaihi Muhammad.